Kim Paul.
Hebu tuanze katika hiyo moment ambayo anaizungumza Kim Poulsen ya goli la pili. Anasema ndio ilikuwa moment kubwa na imemfurahisha kweli kweli, kuanzia movement ya pasi zile paka Mbwana Samatta anakwenda kufunga.
Kwanza alimpasia Faridi nani?
Pasi ilianza bwana hivyo ifanyia layoff nafikiri na nani Novati Mwamnyeto ikaenda kwa Mbwana Samatta ka lay off,
Ile pasi bwana ilitoka kwa Mwamnyeto, Mwamnyeto akampigia Samatta, Samatta akampa Farid, Amina akampa Msuva, Msuva akampa Farid.
Msuva ka lay off kwa Faridi, yes.
Yes, alafu Farid Musa yeye akaiweka uzuri kabisa kwa Mbwana Samatta.
Yeah, akaweka ndani.
Mbwana receiving yake tu ilikuwa chenga.
Eh?
Maana kuna wakati chenga inatokana na receiving.
Ya jinsi unavyoupokea mpira.
Yaani alivyo receive tu tayari ametambuka moja kwa moja.
Kuna mtu aliteleza pale. Ile pasi ile ilikuwa kama V kutokea
Yeah.
Yeah.
mbali hivi, ilimpoteza kabisa.
Receiving yake tu.
Pasi nzuri kutoka kwa Farid Musa na utulivu wa Mbwana Samatta.
Mteza, yeah. Yeah.
Tuanzie hapo, moment kubwa hii.
Yani ni one touch football. Na nafikiri hicho ndo ambacho amefurahia zaidi mwalimu, kwa sababu katika haijalishi ni mpinzani gani Ahmed. Ukimuuliza kocha yoyote hata mchezaji yoyote kitu gani kigumu kuzuia ni one touch football. Ndio kitu zaidi kuzuia, yani kigumu kuzuia kwa sababu hakuna mchezaji ambaye atakaa na mpira zaidi ya sekunde 2. So one pass mpira umeondoka, pass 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 mpira umeondoka. Ni rahisi sana kuzuia, labda mtu anakaa na mpira anataka kufanya mambo zake, rahisi kwa sababu baadhi ya wachezaji wenzako watarudi nyuma kuorganize, mwingine ndo atakabiliana na yule mchezaji mmoja ambaye anakaa na mpira muda mrefu. Lakini kama watu wana pass mpira na kumove katika sehemu ambazo ziko open, ni kazi ngumu sana, haijalishi wewe ni timu gani. Yaani lile goli anaweza akafungwa timu yoyote ile duniani, kwa sababu ni kazi moja ngumu sana.
Yeah.
Unapofika kwa mtu, mtu kauachia, na sio tu kuachia tu, lakini pia ni lazima uende katika nafasi ambayo iko wazi. Maanake pasi wakati anaipiga Mbwana, kama anaipiga Bakari Mwamnyeto kwenda kwa Mbwana, kama Simon Msuva asingekuwa katika open space ya kupata ile layoff kutoka kwa Mbwana, manake Msuva hawezi kupiga pasi kwa Faridi.
Yeah.
Kama Faridi asingeenda kwenye open space, manake Msuva ile pasi si ajabu angepata, angegeuka labda kwa Azizi ama kwa nani, kwa akaenda naye Faridi kwenye space. Na baada ya mpira kwenda kwa Faridi, kama kusingekuwa na movement, kama Mbwana hivyo lay off kwa Faridi, kwa Msuva, afu angesema nimeshamaliza kazi nasimama. Maanake Faridi wakati anafungua macho kwenye box, ajabu angekuwa Joshua peke yake. Hakuna mtu mwingine tena wa kuaim, wa kumlenga, kumpa ile pass. Kwa hata Mbwana baada ya kulay off kwa Msuva, naye akakimbia pia kwenye box. Kwa hiyo ni pass na move, pass na move ni moja ya kitu kigumu sana kuzuia katika mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa kocha kinamridhisha.
Yes, kinamridhisha kwa sababu kile kinatokea uwanja wa mazoezi Ahmed.
Lazima kimridhishe. Yeah.
Yaani kuna vitu kuna magoli yanafungwa alafu kocha anasema sijamtrain. Ile ni yeye mwenyewe. Ile ni mchezaji yeye mwenyewe uwezo wake. Lakini jambo kama lile linatokea kwenye uwanja wa mazoezi. Yaani ile ni pure training ground kwamba tuna pass na kumove.
Pembeni sasa Farid Mussa Malik anaweka cross sasa, Samatta Mbwana! It is Captain Diego Mbwana Ali Samatta, icon ya soka la Tanzania, nyota wa kimataifa huyu anayecheza Antwerp ya kule Ubelgiji. Composure yake ndani ya penalty area inaonyeshwa ni mchezaji mkubwa ambaye amecheza TP Mazembe, KRC Genk, Aston Villa, lakini Fenerbahce Uturuki.
El Capitan Mbwana Samatta bwana.
Samagoal.
Bwana, kama ulikuwa ufahamu, goli lake la kwanza alifunga 2011. Tena ilikuwa dhidi ya Afrika ya Kati kwa timu ya taifa.
Okay.
Amekuja kuwafunga bao la pili.
Senior team.
Yaani bao lake la pili dhidi ya Afrika ya Kati. Kwa miaka 11 imepita tangu aifunge mara ya mwisho Afrika ya Kati.
Na ni wakati sasa unajua hizi kazi wa mkopo wa kina Zaka. Zaka ujue mimi naamini kichwa chake. Football encyclopedia yule
Mtu hatari yule.
Ya
jamaa.
Kichwa kile.
kabisa.
Anasoma tu mitandaoni kwamba Samatta anamfukuzia Ngasa. Bao lake la jana sijui ni la 22. Ngasa sijui ana mabao 25 kwenye national team. Hatujui sana kuhusu zamani, ila mimi kwa zamani wakati nafuatilia sijaona kama hawa wakina Mogela, Mohamed Hussein, sijui kuhusu wakina Sande kwa national team kama walifunga idadi hii ya mabao.
Yeah.
Sidhani wakina Mohamed Salim, sidhani kama walifunga idadi hii ya mabao.
TFF hawa records.
Nadhani kama ilivyo kwa Europe, South America ambako wachezaji wa sasa hivi wanavunja rekodi za ufungaji Wa mabao kwa muda wote katika timu zao za taifa. Ndivyo inavyotokea kwa Samatta sasa hivi, ndivyo ilivyotokea kwa Ngasa.
Yeah.
Nadhani generation hii ndio inafukuzana funga mabao mengi sana, kwa sababu tuna mechi za kirafiki nadhani ni nyingi.
Yes.
Zamani ujue michuano tu ya kufuzu bwana Mkule, timu yetu ilikuwa inajitoa. Mara nyingi timu ilikuwa inajitoa kuliko kushiriki. Kwa hiyo tuna michuano mingi sana ya kufuzu, tuna michuano mingi ya mechi nyingi za kirafiki. I think kama kungekuwa kuna rekodi nzuri pale TFF, sasa hivi Mbwana alikuwa anaelekea kuwa mfungaji bora wa muda wote wa national team. Ahmed jana hakuwepo, hata George hakuwepo. Nilikuwa nimesema hapa kwamba Watanzania wanavyoifikiria Ulaya wanapenda sana sasa hivi, unajua wanatapatapa, kwa hiyo wanatafuta kila sehemu ya kushikia, kwamba tuwaite wachezaji ambao ama wamezaliwa nje au tunasikia wanacheza nje ambao ni Watanzania ambao watu wajui hivyo. Nikawaambia watu Ulaya ina levels. Usifikirie kila mchezaji ambaye anacheza nje yuko, ukisikia tu yuko Norway sijui yuko wapi, basi ni hatari kuliko Bocco, kuliko Mkude, kuliko Feitoto, kuliko nani, unless kule nako anacheza katika level ya juu. Nikawaambia jana kwamba mchezaji mmoja wa Tanzania, Mtanzania labda nusu au hivyo, anacheza kwenye level ya juu zaidi ni Yusuf Poulsen. Yaani yule ndio ambaye unasema tumemiss.
Mm.
Yani kwamba yani ndio, lakini sasa Watanzania wakisema bwana kuna jamaa yuko Norway daraja la pili anafunga au nini, wanafikiria kwamba huyo mtu ni hatari kuliko Bocco automatic.
Angepatikana ingekuwa msaada mkubwa. Kwa sababu kwa Adi Yusuf yeye yuko Yeovil Town ambayo iko National League, ni kama ligi daraja la tano pale England, daraja la tano unaweza kuona.
Yeah. National League. La tano. Kaambia hawa wachezaji wetu ni wavivu, lakini hawa wakina Mkude, wakina nani, wakina Shabalala kucheza daraja la kwanza Ureno sijui wapi huku anacheza bila shida. Hawajaamua kufanya hivyo, wameamua kuweka maisha hapa. Lakini nadhani hawa kwa performance nyingi za jana unaziona. Nani alikuwa anazungumza kuhusu wao performance jana, ulitazamia kwamba labda watu ukimwona Mnogo wanasema sasa huyu amekuja kutibua backline pale, kwamba tuna mchezaji ambaye lazima amemwangaisha Kim akili kwamba hapa bwana kama kule Kapombe bwana bye bye. Maana kuna mchezaji unamuona kabisa unasema huyu
Kwa hiyo nataka kuniambia ni Kapombe sijui Mohamed Hussein wamekaa hivyo wanaangalia wanasema
Umerelax.
wanaziona namba zao.
bado sana eh.
Namba zao zipo
Wanaziona namba zao.
Bado sana.
kabisa.
Shomari anaiona namba yake, hata Kibwana Shomari anaiona namba yake.
Unaiona?
Hata ya usaidizi pale akiangalia kwa Abi anaiona namba yake.
Hata Bocco mwenyewe akiangalia.
Ya ndio hiyo sasa
Mimi nimemwangalia yule hadi jana, ukiacha tu ni performance, nilikuwa tu najiuliza tu swali moja tu la msingi ambalo nafikiri yani siwezi hata kuwauliza benchi la ufundi, kwa sababu kama benchi la ufundi wamempa nafasi maanake wanaamini is fit.
45 minutes.
Nilikuwa namwangalia is he fit kwanza hapo, is he fit?
Kwanza tujue yuko fit.
Yeah, yani wamwangalia is he fit, anacheza international game. International game maanake umeitwa ni kwa sababu kwenye klabu yako unacheza na umekuja uko vile na kocha mpaka amekupa nafasi ya kucheza, maanake kajiridhisha fitness level yako, lakini jinsi unavyomwangalia uwanjani, yani labda kama ndo style yake.
Yeah.
Ottoman hiyo ni mwendelezo wa Etugu bwana mdogo.
Ibrahim Joshua alikuja kuingia.
Yes.
Acheza Kenya bila shaka, eh?
Yeah.
Tusker, eh?
Mm.
Yes, alipata nafasi mbili ambazo alizipoteza.
Good chance.
Ilikuwa nafasi nzuri sana. Vipi huyu?
Sikuangalia second hapa.
Nafikiri yupo energetic, ata press juu, yani willing run, atakimbia.
Yeah.
Nafikiri the quality maybe, yani kuna level fulani, maybe ni kwa sababu hiyo ni mechi moja, kwa sitotaka kuwa ni kumhukumu zaidi. Kitu ambacho nimependa kutoka kwake ni kwamba akai sehemu moja na move around, maanake anawafikirisha ma center back, kwa sababu hata chance alizozipata ni kutokana na movement zake.
Yes.
Pasi ambayo aliipiga nani? Alipiga Faridi Musa.
Farid.
Movement aliyofanya nyuma ya center back, center back hawezi kumuona. That's a perfect movement. Akapaka 1v1 na goalkeeper. Na hata ile ambayo alipiga kichwa, unategemea pale awe ni winga anayetokea upande wa kulia, lakini ni yeye forward number 9 ndio alikuwa pale. Kwa ana movement ambazo ni nzuri sana na ana press kuanzia juu.